Kwa majina mimi naitwa Aidan Gabriel Saleh Ugili, ni mwanachama wa Chadema. Nimejitokeza kuwania ubunge katika jimbo la Iringa mjini. Lakini awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutupa nguvu mpaka leo tunaweza kuzungumza na mpaka leo tunakutana katika siku ambayo ni muhimu sana katika historia ya maisha yangu. Lakini jambo kubwa ambalo naweza nikalizungumza kwamba tunafanya hivi, tunagombea nafasi hizi huku tukijua kwamba tuko tunalindwa na katiba yetu. Si kutekeleza demokrasia tu, lakini pia tunafanya hivi kwa matakwa ya kikatiba. Katiba yetu sura ya 5 kifungu cha 2 kinaniruhusu mimi kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo kwa muda mrefu nimekuwa nikichagua sana. Sasa nimeona nipate fursa na mimi ya kuomba ili niweze kuchaguliwa. Lakini huwezi kujitokeza kuomba nafasi bila kujua nini unakwenda kukifanya katika eneo ambalo unakwenda kuliomba. Watanzania na Wanairinga kwa ujumla wana matarajio makubwa katika nchi yao au katika jimbo lao. Kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa yafanyike. Kuna mambo mengi yamefanyika. Mimi nakwenda kufanya nini? Ndio mambo ambayo yanatukutanisha hapa, tunaweza tukayazungumza. Lakini jambo kubwa ambalo naweza nikalisema kwamba kwanza nimewania nafasi hii katika jimbo la Iringa mjini kwa sababu nawapenda sana wananchi wa jimbo la Iringa mjini. Na isitoshe mimi ni mkazi wa hapa muda mrefu. Nimeishi hapa karibu miaka yote ya uhai wangu. Nimekaa hapa toka mwaka 1985 niko hapa. Kwa hiyo naona na mimi naweza nikatoa fursa, nikapata fursa na ya kushiriki kuchaguliwa au kushiriki katika zoezi hili la uchaguzi. Sasa mimi nataka niseme jambo moja ambalo limenisukuma kwa nini nataka nifanye hivi na nini nakwenda kuvifanya. Jambo la kwanza, kama endapo chama kitanipendekeza wakanipa bendera kuwakilisha na wakaona ninafaa, jambo la kwanza nalokwenda kufanya ni kuhakikisha kwamba Iringa mjini ambayo ina wakazi 158,000 ina